Zamani kwanza kidogo. Watu wengi wananitaga Daudi Yanga. Daudi Yanga ni huyu.
Huyu ndo Daudi Yanga.
Huyu ndo Daudi Yanga. Kwa hiyo Wale uchawi inaonekana watu wanania wanatumia sana uchawi.
Kwa nini jina lilikuwa kwako?
Hivi kwa nini wewe?
Kwa nini wewe uitwe Daudi Yanga lakini jina liwe kwa huyu?
Kwa nini?
Unajua huyu anaitwa Frank Yanga, mimi naitwa Daudi Yanga. Lakini mashabiki wengi wanapenda kutuchanganya, wanatufananisha. Mimi mwenyewe naitwaga Frank. Wewe Frank Yanga? Mimi Naitika.
Unaitika?
Lakini kwa sababu gani? Uzuri sisi ni mapacha.
Eh bana, majina haya hapa jamani.
Okay. Bwana huyu ni Daudi Yanga, huyu ni Frank Yanga. Huyu Daudi, huyu Frank, huyu namba 7, wewe namba ngapi sasa?
Mimi nacheza namba ya Dube. Prince namba 9 au namba 10 eneo hilo bwana.
Namba ambayo haina magoli.
Wewe hiyo namba aulize katika timu ya ile ya wakali wa VVB. Mimi ndo nilikuwa assist. Nafunga alafu natoa assist.
Okay. Bwana, pointi 3 mmekusanya hapo. Watu wanasema mitandaoni huko, ndugu bwana hao wanajuana kwa vilemba.
Kwanza nishukuru mechi imeisha salama. Nilishawaambia mashabiki wa mpira, kwa sababu mashabiki wa mpira maana yake nakukuta wewe, Daudi, mimi na mashabiki wanatazama. Ukiona Simba anaongoza ligi jua Yanga hajafanyaje? Yanga hajacheza. Leo wameona mechi kwa ngumu sana kama ulivyoona, lakini focus yetu ni kwamba sisi tulikuwa shida yetu ni kupata matokeo. Swala kwa siku kusema huyu mchezaji kachezaje, sijui kafanyaje, kwa sababu ligi inaenda ukingoni. Kwa hiyo tulichovuna hichi ndio Mwenyezi Mungu ametujalia, na tunashukuru benchi la ufundi, tunashukuru wachezaji pamoja na mashabiki wote waliokuja KMC hapa. Tuseme hii imeisha, tujipange na mechi nyingine.
Bwana Daudi.
Naam.
Goli lile alilofungwa Metacha Mnata lile bwana, wanasema da, mbona anatuzalilisha bwana, hii ligi anatuzalilisha. Metacha ukuta gani wala anapanga bwana? Mbona kama kuna kitu amevuta hivi.
Unajua iko hivi, watu kwanza inabidi ujue hilo goli kafunga nani. Goli kafunga Allan Okello, mchezaji ambaye ni hatari na nusu. Allan Okello kaingia ndani ya msimu wa dirisha dogo, lakini sasa hivi ana goli 9 na ana assist 7. Sasa ukija kuangalia kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na mbali ya kucheza ligi hapa, kipindi akiwa timu ya taifa ya Uganda nadhani tulikuwa namuona Allan Okello alivyokuwa anatusumbua hapa. Ni mchezaji mkubwa, amefunga goli la kikubwa. Lile goli huwezi kumlaumu Metacha Mnata. Wamemkosea heshima sana, ndio maana hata Metacha Mnata amepaniki hadi ameingia kwenye page yake ya Instagram, amefuta kila kitu. Kama unavyoona page yake hapa. Inaonyesha kwamba hata kusema ni
Haina hata kumfollow hujamfollow.
Hata kusema bwana ni mchezaji, unajua ni Mwanangu ule.
kumfollow hujamfollow. Sio mwanao, wewe unamsaliti, wewe msaliti chama.
Ni mwanangu, lakini mwanangu tu unajua ni mwanangu sawa, kumfollow ni issue nyingine.
Hujamfuata DM huko ukamwambia bana vipi mbona hatuoni posti zozote?
Siwezi kumfuata DM, nitampigia simu baadaye nimuulize.
Bwana Frank, Umeona ukurasa wa nani?
sababu ni familia.
Wa Metacha?
Yeah.
Hajulikana anachezea timu gani?
Amefuta
wala hajulikani picha alizoposti lini, amefuta kila kitu bwana.
Hii ni maisha binafsi ya mtu ambaye mimi kiukweli siwezi kuingilia. Ameamua. Ingekuwa hata kama ni mimi.
Ndio iwe leo.
Unajua football ilivyo bwana, ndio maana mimi nisema Tanzania ndio nchi ya kwanza. Unaweza kushonga mtu yuko doctor huko lakini anajiingiza kwenye football, ndio maana haya mambo yanatokea. Mfano wake ni nini? Mfano ni kwamba mtu hawezi kujua goli hili limefungwa kwenye football. Hii sio rede au sio mpira wa magongo ule. Huu ni mpira wa miguu, mpira ambao unakupa matokeo katika mazingira aina yoyote. Of course wakati kama unakumbuka Daudi, wakati faulu inatengwa mwamuzi Nasoro Mchumi kama sikosei, anapanga ukuta na wahesabia hapa moja mikaeni hapa. Nilimwambia Daudi hili ni goli.
Ni kweli.
Kwa sababu mpigaji anayepiga eneo lile, mimi mwenyewe ningeona space, kwa sababu kwa mfano kama mchezaji kama Okello, left yake ni tofauti na left zingine. Huwezi kumfananisha Okello left yake na Emmanuel Martin. Nakwambia kweli. Huwezi kumfananisha Okello na left ya Ramadhani Shiza Kichuya. Hizo ni mbingu na ardhi. Hii ya Okello inafanana na yule wa Barcelona, unamfahamu. Umeshaelewa? Lamine unamfahamu. Maana yake ni kwamba inakuwa ina kasi na kuna wakati inakuwa kama mwiba inachoma. Na ndio maana ule mpira ulivyotoka pale, kitendo cha sekunde, yani Metacha hajajipanga tayari mpira ushaingia kwenye hiyo. Sasa kwa watu wa haraka haraka wanaopiga simu kwenye TV, jamani mtoeni huyo, mtoeni. Hapana. Sasa uliza goli la pili alilofunga Okello. Wangetakiwa na yule amtoe kwa sababu kafinyia kwa ndani. Ukishasikia mtu amekufinyia kwa ndani, narudia, ukifinyia kwa ndani.
Ushawahi kufinyia kwa ndani.
Ushawahi kufinyia kwa ndani wewe?
Sasa ukija na aliburuzwa beki bora. Beki bora Msauzi yule, mchezaji wa Mamelodi Sundowns yule.
Nani aliyemburuza?
Aliburuzwa na huyo dogo.
Si Okello? Sasa Okello Okello ukimlinganisha na Messi kuna shida gani?
No, ni mchezaji hatari.
Kuna vitu watu wanavikosea. Haki ya Mungu nawaambie ni kweli, mtapata dhambi sana kubwa, kwa sababu ukimlinganisha Okello na Chama ni sasa na unalinganisha Mbingu na ardhi.
mbingu na ardhi.
Sababu ni nini?
Au tui na karanga lazima vijitenge.
Sababu ni nini? Kwanza Chama ni mlemavu.
Wa nini? Chama tumemuona jana ametoa bonge la assist.
Wewe hujui. Ngoja.
Chama mkataba ukikaribia kuisha,
Wewe hujui kwamba Chama ni mlemavu.
Assist mbili jana Chama bwana.
mkataba ukikaribia kuisha, Chama huwa anatembea vizuri kawaida hivi. Lakini mkataba akisha saini tu anatembea.
Ah, kumbe mlemavu wa mikataba.
Narudia tena.
Mikataba. Alafu kingine kuna swali uliuliza hapo kuhusu kufollow.
Yule ni mjanja. Yule ni mjanja.
Mimi nilimfollow huyo hapo muda mrefu sana.
Ulimfollow Priska Kishamba. Kwenye sasa bado na Kishamba Media yenyewe ukaifollow.
Alafu na mbali ya hiyo, alafu na hii hapa.
Ah, Daudi bana katupiga.
Hii mimi kwa sababu ni moja kati
Subiri. Daudi ngoja.
Tupige chenga.
Daudi katupiga bana.
Sijapiga chenga.
Umetupiga chenga.
Mpa akarudi, mpangaji kakimbia.
Sijapiga chenga. Sijapiga chenga.
Daudi kwanza umetupiga chenga hapo.
Nimepigaje chenga?
Kwa mimi nimekwambia hujamfollow Metacha.
Ana bora sasa hivi hapa.
Ametacha. Hii ya muda mrefu. Ya muda mrefu. Ngoja. Si watu wa media nyinyi. Angalia hapa.
Haki ya Mungu.
Itakuonyesha muda gani? Angalia kama ya leo hii.
Ah, wewe uongo.
Ya muda mrefu sana.
Huo mtego bana.
Si hapo naiona.
Umesikia? Dada yangu Kishamba usimdanganye. Dada yangu Kishamba huyu Daudi kakufollow sasa hivi hapa. Mimi kwanza nikuheshimu ngoja.
Kwanza huyu Daudi ngoja kwanza.
Nikuheshimu.
Huyu Daudi swala la Metacha Mnata kaona kwa Priska.
Kaona kwa Prince.
Kaona si hapa hii.
Kwa sababu mimi nimemfollow.
Kaona kwa Priska hii.
Kaona kwa
Ndio akaona ngoja nikamwangalia kwanza Metacha kweli.
Lazima niangalie huo kurasa. Hii dada namfuatilia sana sababu ni kadada kana shepu, kazuri, kana heshima, kana mheshimu kila mtu.
Alafu la pili, huyu simfuatilie kwenye nani yake tu. Tangia akiwa Clouds kipindi kile mdogo mdogo.
Yuko vizuri. Kwani sasa hivi yenyewe mkubwa.
Hatari. Hatari sana kaka.
Sasa hivi yenyewe bado mdogo.